Jina lako Yesu, naomba Baba wachilia huyo Roho ambaye Baba kuwezesha mambo Baba kutokea kwa jina la Yesu. Ninaposoma neno lako wewe Bwana mabwana, katika Mwanzo Mungu wa saba Musa Baba inaambiwa ya kwamba jemedari Mungu wako na pekee nchi Baba ilipokokewa na utupu na ilo giza limetanda katika uso katika dunia. Baba yangu na Mwokozi wangu wa ajabu, ninaambiwa kwamba Roho Bwana, Roho akatoa juu ya uso maji, Roho akatoa juu ya uso maji. Yesu Nazareti, Roho alipotoa juu ya uso maji, ndiposa Bwana uliposema neno likatimia, ulipoamuru mambo yakawa kwa jina la ajabu lako Yesu. Naomba mwachia huyo roho ambaye angetoa katikati yetu yako mambo ya huyo roho uyafanya katendeka kwa jina la Yesu, katika jina lako la ajabu. Huyo roho alipotoa katika siku ya Pentekoste, wale ambao walikuwa hawawezi kufanya lolote, ewe Bwana, wakina Petro walikuwa hawezi kuhubiri, walikuwa ni waoga, walikuwa ni watu wasiokuwa ujasiri, aliposhuka Roho ndani yao, Bwana takatifu ajabu, aliposhuka ndani ya huyo Roho, alipotoa juu ya uso wao, alipoketi ndani yao, ewe Bwana wa mabwana, ndiposa Jehova wakainena ile Injili kwa ujasiri, wakahubiri mambo kwa ujasiri, wakatenda vitu kwa namna ya kushangaza, kwa namna Baba ya kutisha. Ndiyo Bwana, si kwa uwezo wao, si kwa nguvu zao, bali katika Roho wako, Bwana Mungu wa majeshi, huyo Roho tuachilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Huyo Roho mwachilie Baba, atuapo ndani yetu Baba, upadirisha mambo yanatendeka. Alipotoa siku ya Pentekoste, mwaminifu ajabu Petro akasimama akahubiri, watu 3,000 wakaokoka. Yesu mwachilie huyo Roho wako atuwezesha, maana umesema kwamba yeye ndiye aliye msaidizi wetu. Tena Baba, si msaidizi tu, bali ni mwalimu atufundisha katika Zaburi 32 mstari wa 8 neno lako Bwana ananena wazi kwamba nitakuongoza, nitakufundisha na kukuongoza na kuonyesha njia utakayo iendea, nitakushauri jicho langu likikutazama huyo Roho mwachilia kwa jina la Yesu. Tuomba Roho wako juu yetu kwa jina la Yesu, ashuke mahali hapa, atabia kwa jina la Yesu, atuatabia, atulie, ashuke na mchora akatende aliyokusudiwa, maana Roho aliposhuka juu ya watoto wako 120 akafanya lililokuwa kusudi kwa jina la Yesu. Naomba Baba, onekana kwa jina lako la pekee Yesu, jidhihirishe katika namna Baba iliyojaa utukufu, iliyojaa na uweza, katika jina lako la ajabu. Uhimidiwe Baba.